BMG, PamojaDaima.
Naitwa ndugu Yasini Ali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto tulishirikiana nayo katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo kimkoa yalifanyika Bujora, na baadhi ya washiriki walikuwa ni mabalozi na wawakilishi wakazi wa Umoja wa Mataifa. Kwa kweli walifurahishwa sana na maadhimisho yale na hasa ushiriki wa wanawake na namna walivyotembelea maonyesho mbalimbali. Kwa hiyo katika kufurahishwa kwao walitoa zawadi kwa mkoa wa Mwanza kwa wanawake wajasiriamali kupitia Wizara ya Afya, Jinsia, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, ili kuwe na uwezeshaji wa wanawake kupitia mafunzo ya siku mbili leo tarehe 28 na 29, ili kuwapa stadi zaidi, mbinu zaidi za kukabiliana na vikwazo mbalimbali katika uwezeshaji wa kiuchumi. Lakini wizara inatumia mafunzo ya leo na kesho kuangalia ni changamoto gani zinawakwamisha wanawake hasa katika kunufaika na kinga na dhamana zinazotokana na mifuko ya hifadhi ya jamii, ambapo changamoto kubwa imeonekana mifuko ya hifadhi ya jamii haijawanufaisha wanawake kama kinga na dhamana, na hasa pale wanapokwenda kukopa kama kikundi, na mara nyingi tumeona wakitoka kukopa wanasambaratika, na wanawake wachache wanaobaki wanachukua dhamana ambayo inaenda kuumiza familia zao. Kivulini ni moja ya asasi ambayo inashirikiana na serikali kwa karibu sana, na hasa katika utekelezaji wa mpango mkakati wa kutokomeza aina zote za ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na ukiangalia katika ule mpango wa miaka 5, moja ya eneo yana maeneo 8, lakini moja ya maeneo ni kuwezesha wanawake katika kiuchumi. Sisi Kivulini tumeanza kwa kushirikiana na jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela kuangalia changamoto zinazowakwamisha wanawake wanaofanya kazi masokoni. Tumeanza kwa utafiti kwa kuangalia wafanyabiashara ndogo ndogo, na hivi karibuni tutaanza kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira, mahusiano na uwajibikaji kati ya wafanyabiashara ndogo ndogo, na hasa kwa kushughulikia changamoto za wanawake ambao wengi katika masoko haya wana changamoto nyingi, zikiwemo kwa mfano wanapokuwa kwenye mzunguko wa damu ya hedhi, utakuta wana changamoto za miundombinu ya usafi, vyoo, lakini na uchafu huo wanautunzaje, usalama. Kwa mfano tumeona masoko yakiungua, bidhaa zao nyingi zinapotea na hawana pia wapi watapata. Tukichukulia kwa mfano hivi karibuni Mwanza tulipata changamoto ya kuunguliwa na soko la Mlango Mmoja. Waathirika wakubwa walikuwa ni akina mama ambao walikuwa wameacha bidhaa zao wameenda, ilivyotokea ajali ya moto unakuta kurudi katika mchanga mtu. Lakini pia uongozi, masoko mengi yana katiba na uongozi. Utakuta kwamba wanawake maeneo wanayopangiwa, kwa sababu uongozi mwingi unashikwa na wanawake, bado hayawaweki kwenye ushindani mzuri. Kwa hiyo tunataka tuangalie changamoto za wanawake, changamoto za walemavu, hasa wanawake katika wafanyabiashara ndogo ndogo, kwa sababu pia kwa takwimu wameonyesha ni idadi kubwa kuliko wanaume, ili waweze kuchangia kikamilifu katika pato la taifa na pato la familia.